Waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoani Dodoma naendelea kuwajulisha shughuli zinazofanya ikiwa ni kuzuia uhalifu na kupambana na uhalifu. Kipindi hiki ambapo kuna mchakato wa kujiandikisha wananchi kwenye madaftari ya kupigia kura, kutafuta viongozi ambao watawaongoza. Jeshi la Polisi ni jukumu lake kuhakikisha kwamba linafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wananchi wanajiandikisha katika hali ya utulivu bila bughudha yoyote inayotokana na uhalifu. Kwa hiyo tunawatakia wananchi wote mkoani Dodoma wajiandikishe kila mahali kutafuta viongozi watakaowaongoza katika serikali za mitaa, wakitarajia ushwari usio na uhalifu. Kama tunavyokuwa tunahabarisha muda wote ni kwamba tuna matukio karibu matatu yanayohusiana na uhalifu. Tukio la kwanza linahusu wizi wa matairi wa magari ambayo yanaegeshwa kwenye kumbi za starehe. Kuna mhalifu ambaye anaitwa Ashraf Abdalla Sani, miaka 31, mkazi wa Nyakato, Mwanza. Huyu alikuwa katika gesti moja inaitwa Switzerland iliyoko Bahi Road akitumia gari T 793 CFT Nissan ambayo amekutwa ikiwa na rimu 9, matairi 5, jeki 2 na spana. Bila anayotumia anasogeza gari la kwake hili mnaloliona, anakwenda kuegesha karibu na gari ambalo anataka kuiba. Akiwa pale anafungua, anaweka jeki, akishafungua anafungua tairi, anatoa na rimu, anatia kwenye gari yake, anaondoka. Mtaona pale kuna matairi, lakini hiyo gari aina ya Nissan mnavyoona kama nilivyosema, timu ya 793 iko hapo, kazi yake ni hiyo. Na huyu mshtakiwa ametokea Mwanza kuja kufanya uhalifu hapa, na maana anakuwa anazunguka mikoa mbalimbali katika kufanya uhalifu. Tukio la pili, kuna mtumishi wa benki ya Exim. Mtumishi wa benki ya Exim ambaye alikuwa ni yuko strong custodian wa fedha, ameibia benki na kuchukua kiwango cha shilingi milioni 120 milioni, lakini pia alichukua USD 9,100, 9,513 na euro 50. Kufuatia ufuatiliaji wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, tulipata taarifa yuko Singida, tukashirikiana wetu na makamanda, kamanda wangu mwenzangu wa Singida pamoja na askari wangu, tumebahatika kumtia mbaroni mshtakiwa akiwa na milioni 37,522,000. Haya ni mabaki alikuwa akiendelea kupata starehe kwenye gesi inayoitwa Manonga kule Singida. Lakini tukio la tatu linahusu pia, huyu ni wizi. Huyu mtu mvunjaji, kuna mtu amekuwa akivunja, makazi yake ni Mwanza, lakini pia ana makazi Buguruni, Dar es Salaam. Amina, ana makazi Buguruni, Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu amekuwa akitembea, kazi yake ni uvunjaji. Anachukua spana anaingiza kwenye dirisha, zile nondo mnazoziona zinatanuka. Zikishatanuka basi anapata upenyo wa kuingia ndani na kwenda kupata vitu vyako mle ndani. Kwa hiyo anazungusha hiyo hii kuhakikisha kwamba inatoka. Hebu na wewe onyesha.
Yaani anaingiza kwenye louver. Anaingiza hivi hapa zile louver ambazo
Kisha waone.
anaingiza kwenye zile louver sababu ya kuonyesha. Alafu hii sehemu ya kuwekea jeki anafanya hivi. Anazungusha hivi.
Natanua.
Anatanua. Kwa hiyo zile nyepesi zinakatika.
Alafu anapata upenyo.
Ndio anapata nafasi ya kuingia, anatoka.
Na kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hizo ndio mbinu zinazotumika. Sasa mtuhumiwa huyu naye tumemkuta akiwa na hiyo jeki kama mlivyoiona. Alikuwa na jeki moja, alikuwa na BCBC moja, simu tatu, kamera moja, laptop moja aina ya Toshiba, flash disk 4 na kisu kimoja. Na aliingia kwenye nyumba ya kulala wageni tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu akitokea Dar es Salaam, Alijiandika kwa jina la bandia ambalo alijiandikisha Bill Martin maarufu Bill Martin, ambaye alikuwa ndiye ameandikisha. Hilo ni jina ambalo ni fake ambalo alitumia akiwa pale guest. Wapokeaji wa mali za wizi Dodoma wafanye kazi nyingine ambazo zitawaletea manufaa au kipato baada ya kujishirikisha kwenye wizi. Wizi Dodoma hauna nafasi. Ukiingia kuiba Dodoma au ukija Dodoma kutaka kufanya uhalifu hutatoka. Na ukitoka ni bahati yako. Lakini naona kama hawa ametoka Dar es Salaam, alikuwa akifanya Dar es Salaam, Mwanza, anacheza hapa, amekuja amenasa. Tunaona huyu amekimbia, ameiba hapa Exim, amekwenda Singida,